Sina hali na nguvu ya kushindana na wewe, moyo wangu machungu nitayabeba mwenyewe. Yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. Mziwanda, umeijenga taswira nami, kwa nini Mziwanda ninaikosa amani tena mimi? Mziwanda, sina tena duniani wa kuthamini.
Hamna.
Mziwanda, maisha yamebadilika kwangu.
Hamna, pressure imeisha.
Njoo tuwai wifi yangu.
Aya, nakuja. Karibu.
Haya, asante. Mimi nikajua umeshajiandaa wifi yangu, twende kwa mgonjwa.
Yaani wifi yangu. Karibu kwanza hapa, ngoja nimimine chai.
Haya, asante.
Nakuja wewe kama. Yaani kakako kanivuruga tena sasa hivi asubuhi asubuhi.
Yapi tena wifi yangu?
Si ya kuhusu mwanangu huyu anti yangu hapa.
Hadija. Kafanyaje tena? Kazua nini? Sasa ukianza kunywa chai saa hizi wifi yangu, tunaelekea huko kwa mgonjwa saa ngapi?
Yaani kaka yako hapa amenichanganyia mada asubuhi asubuhi hapa. Kuhusu Hadija.
Basi haina shida, naomba ufikie huu moto wifi. Maana na umenipa na hii chai joto juu ya joto. Hiyo nielezee kuhusu Hadija ilikuwaje?
Ngoja tu nichenge maji. Sasa wifi yangu, kakaangu kaniambia kwamba Hadija anatoka na kijana mmoja anaitwa Beka. Kuna kijana hivi anapenda kutembea na mwanao Kidi.
Sawa kabisa. Yule kijana namjua, si mweupe mweupe hivi mfupi wa kiasi.
Huyo huyo.
Kazua lipi tena? Lilo jiri.
Si ndio anatoka na Hadija? Kwanza yule kijana ana kazi kweli?
Bibi! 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 Bibi!
Mziwanda mjukuu wangu, niko huku.
Ah, nakuja bibi.
Mjukuu wangu Mziwanda, umekuja na kuku?
Bibi, tulienda kwa yule mtaalamu. Nimefika nikanyanyua huku nikaondoka naye.
Safi sana.
Wao.
Oi.
Niambie mjukuu wangu.
Yaani mimi nilipofika kule nimekuta wale wadada wakaka wa mtaa wetu wote eti wameenda kwa mganga.
Wameenda kwa mganga
Yule mganga maredio pale juu yule ndio amempelekea ti huyu kuku anidhibiti mimi.
yule. Umefanya vizuri mjukuu wangu. Leo hii hii tunamchinja, tunamnywa supu.
Na ni mkubwa bibi.
Afu mzito, ana mayai huyu. Ana mayai. Umefanya la maana mjukuu wangu.
Sasa subiri hapa nikamweke ndani, nikamtafuta hata tuchinjia kuku au sisi wenyewe.
Tutafute mtu atuchinjie kuku huyu.
Ah bibi, yani mpaka sisi tuchinjiwe, tunamchinja sisi wenyewe.
Sawa mjukuu wangu. Hey.
Ngoja nikamweke ndani.
Haya. MZIWANDA, washa moto mjukuu wangu, tenge maji tumtengeneze huyo kuku.
Abe bibi.
Unajua siku nyingi hatujala wa kuku.
Haya.
Haya, fanya hivyo mjukuu wangu.
Kwa kweli sidhani. Sababu mimi namuonaga toka ingia toka ingia na mwanangu Kidi. Kwa hiyo sijampeleleza nikajua ana kazi au hana kazi.
Hapana, anti yangu atakuwa ameniangusha. Mimi ngoja nipambanie hili swala. Yaani kama ni yule kijana, hivi mimi sipo tayari. Namsubiri tu, si ameenda kwa mganga kule. Yaani akirudi leo na jioni na kikao naye humu ndani.
Ila naye mbona anataka kutia aibu familia yetu?
Hapana, yaani mimi vijana mitaani tani, yaani hata siwataki tu. Atampa nini sasa mwanangu? Hapa amekosa nini? Anaenda kunizalilisha kutoka na vijana ambaye haeleweki. Mimi kaka yako kanifokea, sijapenda.
Na lazima akufokee. Sasa tufanye hivi. Sume kaenda kule kwenye lile swala. Ataporudi kaa naye chini. Na mimi niendelee kumpeleleza, nitaenda kumpeleleza mwanangu Kidi nijue huyu rafiki yake anafanya kazi gani. Alafu tutapata jibu kamili au siku namweka kikao chini kumkanya, niite na mimi.
Ndio hicho.
Tushirikiane.
Ndio hivyo. Yaani mimi jioni akifika tu, yaani ukiona tu simu yangu uje.
Limeisha hilo ifi yangu.
Sawa. Ngoja mimi nikajiandae basi tutoke.
Wewe kajiandae tu, kuna mimi namalizia hii chai, maana unaweza ukasema wifi yangu mbona hunywi chai kuna sumu. Acha tu niimalizie wifi yangu.
Basi sawa.
Wewe.
Sisogelee.
Wewe, naomba unisikilize kwa umakini. Leo nimekuja kukuonya kwa mara ya mwisho. Naomba uachane na Kidi wangu, unaelewa? Sitarudia tena kukwambia kitakachokukuta. Najua mimi mwenyewe, sawa? Eti kasomi. Ila laptop yenyewe nzuri, sijui niibebe. Oh, basi tu niache. Ila huyu nitamtafuta. Na Yesu unanisikia humo ndani.
Kwa hiyo baby, na wewe utakuja kulala
Leo tena?
Eh, au
Siku nyingine.
Kwa nini?
Oe.
Kaka. Kaka.
Oa. Sema wasifagili interview mapema mapema hii. Sitaki michoro watu wakaniona sana. Takutafuta.
Poa. Ni jambo la kuzungumzika babu. Afu mwenye wake sifagilization. Usinitishe.
Au sio? Sema baridi. Nitakaporudi.
Unyama.
Sina amani tena moyoni mwangu, mana nimekuwa kituko mtaani, pombe na mimi nadhalilika, maradhi ni mimi mwilini, fedheha na mimi wananicheka. Sina hali na nguvu ya kushindana na wewe, moyo wangu machungu nitayabeba mwenyewe. Yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake.
Mjukuu wangu MZIWANDA, mjukuu wangu MZIWANDA.
Ndiyo babu.
Nimekuita mahali hapa patakatifu mjukuu wangu. Ni miaka mingi kidogo imepita tangia niachane na bibi yako kipenzi. Kwani mimi babu yako nilikuzalia baba yako mzazi, mimi ni jini. Haukuwahi kutambua hili, lakini leo nimeamua nikuite mahali hapa kwa njia ya ndoto nikujuze kwamba mimi babu yako ni jini. Umesikia?
Ndiyo babu.
Umesikia?
Ndiyo babu.
Na mimi ndiye niliyemwambia baba yako mzazi kwamba mtoto wako utakayemzaa wa pekee kipenzi atakuwa ni wa kike, umwite MZIWANDA. Na Sikia mjukuu wangu Mziwanda, wewe ni nusu mtu na ni nusu jini, kwa sababu mimi babu yako nilikuwa na mahusiano na binadamu ambaye ni bibi yako aliyekuzalia baba yako.
Ndiyo babu.
Wewe ni nusu mtu, nusu binadamu, nusu jini. Mimi ni jini ambaye niliyempenda binadamu ambaye ni bibi yako, tukaunganisha damu zetu, kisha ukapatikana wewe Mziwanda. Umenielewa?
Ndiyo babu.
Tuliunganisha damu ya bibi yako na mimi, akaweza kupatikana baba yako mzazi, na baba yako mzazi ndipo akaweza kukupata wewe. Kwa hiyo wewe ni damu ya jini, na ndiyo maana binadamu na majini ni vitu viwili tofauti, na ndiyo maana unawasumbua sana wanadamu na unawachukia sana binadamu, kwa sababu binadamu na majini ni vitu viwili tofauti. Umesikia?
Ndiyo babu.
Nimekuja kukuongeza nguvu na uwezo, na kisha nimekutambulisha kwamba wewe nusu binadamu nusu jini. Endelea kuwasumbua wanadamu, kwa sababu wanadamu pamoja na majini hatufanani. Wanadamu wameumbwa kwa udongo, sisi majini tumeumbwa kwa moto. Umesikia?
Ndiyo babu.
Umesikia Mziwanda?
Ndiyo babu.
Endelea kuwasumbua wanadamu, kwa sababu majini na binadamu ni vitu viwili tofauti. Ninakutumia binti mwingine, atakuwa ni wa kike, atajitambulisha kwa jina la Jasmini. Huo ndio utakuwa msaada wako. Endelea kupambana na wanadamu. Umesikia?
Ndiyo babu.
Potea, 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 potea.
Hayo. Hebu leta tena. Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Fumba mdomo. Nyanyuka. Wewe kijana. Maskini. Si. Tulia, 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 tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza. Kidogo anajitambua hapa.
Viatu vyangu viko wapi?
Viatu? Badala ujali uzima wako kwanza unauliza viatu. Eti umekuwa mzima, ungejikojolea.
Kama kuwa mzima mimi si nishakuwa mzima. Naomba viatu vyangu, naomba na kojo langu, nataka nirudi kwa mama mimi.
Maskini. Pole. Yaani umejikojolea. Alafu unauliza habari za viatu. Kweli wewe wazazi wako wana hasara sana wewe. Kijana wewe. Say.
Wewe, mzee Kitumbo, nishakusahau nilikuwa. Shikamoo mzee wangu.
Maraba, kwema.
Kwema. Kwani kimetokea nini kwanza? Maana viatu vyangu sivioni wala kojo langu silioni. Viko wapi?
Kijana umelewa, umezima, umejikojorea. Uone hata aibu. Pombe za jua kali ili yenu unalewa hadi unazima kijana wewe kweli. Umejikojolea hapo, mimi nimekumwagia tu maji hapo. Umejikojolea, watu wamekuona.
Yaani wewe mzee mtu mzima mimi unanimwagia babani. Wewe mimi nataka kojo langu na nataka na kiatu. Kiatu changu kiko wapi kwanza?
Yes.
Mimi nachelewa kwa mama bana.
Mimi sijakuona na kiatu, sijui nimeona kimoja huko, sijui kimoja tu mimi nimekiona cha mguu sijui wa kulia.
Ah.
Wewe kijana, hebu tulia. Hebu tulia, hebu tulia, hebu tulia, hebu tulia. Hebu tulia kwanza. Nini? Kuna shida gani?
Viatu vyangu nimeviona.
Sasa kama viatu si Tulia hapa nikuletee. Wewe bado hauna nguvu za kutembea kijana, vipi?
Ah, sawa mimi.
Hebu tulia, ngoja nikuletee. Kiatu tu kimoja cha mguu wa kushoto. Na hivi nikupe.
Yesu wala.
Leta, hebu leta.
We!
Nakubebesha, leta nikubebeshe.
Lete. Leta koo yangu. Wewe hapa haijakamilika inata.
Hebu leta nikubebeshe.
Leta.
Alokusaidia nani? Si nimekusaidia mimi? Leta nikubebeshe. Maana nikisema nikuachie utakunywa utakufa. Hebu inuka uende nyumbani. Huyu kijana huyu jamani.
Sawa, basi navaa niruhusu.
Unavaa kiatu cha mguu mmoja mbona kingine hauna?
Moyoni mwangu, mana nimekuwa kituko mtaani, pombe na mimi nadhalilika, maradhi ni mimi mwilini, fedheha na mimi wananicheka.